Cassypool. Cassypool, let's speak about Kenya. Wewe ni chawa wa rais kwa upande ule wa Kenya, si ndio?
Yes.
Lakini pia sasa hivi umesema wewe ni chawa wa mama ambaye pia utakuwa balozi kule kwenda kusemea mazuri ya mama, si ndio?
Yes.
Hili ambalo pia mara nyingi tunakuona ukizungumzia kusema wewe ni chawa wa rais kwa upande wa kule Kenya. Tunaona pia baadhi ya watu kule wanakuwa against kidogo na serikali ya Kenya. Kwa upande wako wewe kama raia wa kawaida unavyomsemea Ruto, kuna uone haikuletei shida yoyote kwa namna moja ama nyingine kiamani?
Iliniletea shida wakati wa majenzi kwa sababu unajua vitabu takatifu zinasema heshimuni Mwenyezi Mungu, muheshimu viongozi ambao wamechaguliwa, heshimuni wazazi wenu, ndo mtaishi maisha marefu duniani. Wewe unaenda kumtusi ama kumkashifu rais ambaye amechaguliwa na watu, ambaye anaongoza nchi, utapata baraka? Ilifika kiwango ambao nimeitwa na ile maandamano uliona Kenya ilikuwa yote imepangwa. Wapinzani wameketi chini, wamekaa na watu fulani pale fulani, na ni watu ambao wanapinga serikali ya William Samoei Ruto, wanataka hiyo serikali, wanaitamani. Sasa vipi watatumia watu ambao ni influencers kama mimi kuinfluence watoto wa wenyewe waende kwenye street? Mimi niko na conscience na hofu ya Mwenyezi Mungu ndani yangu. Naweza kuwa nafanya vitu zote, lakini nina hofu ya Mwenyezi Mungu. Iweje mimi nitumie umaarufu wangu kuambia watu watoke waende kwa barabara, mtoto wa wenyewe kwa harakati ya kupambana na askari apoteze maisha yake, amwage damu? Hiyo damu itakuwa kwa mkono wa nani? Mimi. Mtu ashikwe awekwe ndani na labda enda anapigania watoto wake kula. Vipi jiulize, mtu mwenye ako na akili timamu, ako na jamii, utawacha kuenda kulisha jamii yako unaenda maandamano? So mimi nilipoteza vitu mingi sana kwa sababu nilisema kwamba I will do the right thing, nitafanya kitu ambayo ni haki mbele ya binadamu na Mwenyezi Mungu. Inaweza kuuzi watu ambao ni mafollowers wangu, lakini siku moja wakikuwa watu wazimu watajua, ah, mbona Mwamba kachagua njia ambayo inafaa. Nikasema nitasimama na uongozi wa nchi, nitasimama na William Samoei Ruto ambao ni president wangu. Siwezi kuchoma nchi yangu kwa sababu niko na peer pressure. Na ndio uliona wale wapumbavu wasanii wenye walienda kubeba mabango kwenye street, hakuna mwenye amebaki hata mmoja, walienda na ile wave ya Gen Z. Huwezi pigana na mtu yoyote ambaye ako mamlakani ambao Mwenyezi Mungu amemweka. Kwa vile wacha nikwambie, sio kawaida mtu kukuwa rais. Kiongozi yoyote ambaye ako mamlakani ako na mkono wa Mwenyezi Mungu kwenye hiyo mamlaka. Wewe unaenda kupigana na Mwenyezi Mungu kwa mamlaka, unaenda kumaliza kiongozi kwa kumwongea vibaya, kwa kuingia kwenye street, kwa kusikia mpinzani ambao yeye amekosa kupata hiyo serikali. Wapinzani wowote dunia mzima hawana kazi ya kufanya ila kuongea mabaya ya serikali. Na ukiulizwa mabaya wanaongea ya serikali, wao wangekuwa kwenye hiyo serikali hawangelifanya, au pia wangekuwa na uwezo wa kufanya ile nye serikali inafanya. So mtu anataka kusikia, na siku zote watu watataka kusikia tu, oh, Roger Mastory yako hivi, ubaya wako, lakini wakuuliza mazuri yako kwa mezani ni gani? Unapatia pointi? Na ndo maana nilisimama na William Samoei Ruto, not as my president but someone nimemjua mwenye pia amenisaidia pale na ni rafiki yangu na najua nia ambayo ako nayo na Wakenya, na nikamsapoti kwa hali na mali. Na ndo maana nikarudi hapa juzi nikasikia tukiwa pale Ipinda watu wanaenda maandamano Jumatatu, nikasema ni wakati wangu, ni juhudi yangu kuhimiza Watanzania, kwa maana mimi ndo nimekuwa kwenye hiyo maandamano Kenya, nimeiona vile imeturudisha nyuma kiuchumi, na watu wana regret, wanasema tunajuta tungefanya hivyo.
Vipi kuhusiana na baadhi ya wasanii ambao pia mara nyingi naona wanakuwaga wako mstari wa mbele? Tunaona watu kama kina Eric Omondi wakati mwingine anakuwa yuko mbele kabisa, mstari wa mbele kuhamasisha maandamano. Unapata nafasi ya kuzungumza nao kwamba kuelimisha kwamba hii sio sahihi?
Eric Omondi yuko kwenye biashara. Nilikwambia kila mtu ako kwenye biashara zake za kuingisha mtaji. Eric Omondi ako na kitu inaitwa fuguvugu ambayo inaitwa sisi kwa sisi. Sisi kwa sisi inamaanisha vitu tofauti. Sisi kwa sisi inamaanisha sisi kwa sisi, mimi na wewe, sisi kwa sisi. Ni vitu ambazo lazima ukuwe na akili ndio ujue. Na tuongee ukweli. Wazungu wametumia kila mbinu ya kuingisha mambo za sisi kwa sisi ndo ziendane.
Na mataifa mingi zimepinga, na taifa yote ambayo inapinga hiyo harakati wanapata kiboko kubwa sana, kwa sababu wanataka kuweka hii kitu ikuwe wakfu ya kwamba mwanaume kwa mwanaume wanaweza kuwa kwa ndoa, mwanamke kwa mwanamke wanaweza kuwa ndoa. Maana sisi kwa sisi, sisi kwa sisi.
Ndio kampeni ya Eric Omondi.
Sijasema chochote, nataka ndo nakwambia wewe kuwa mtu mzima unajijazia.
Asi umesema Eric Omondi.
Kuna watu wanatumiwa na fuguvugu na wanatumiwa na watu ambao wako nyuma yao kuhakikisha kwamba wana destabilize serikali ambazo zinaendelea, so long as wawimbi wimbo zao. Wanatumia watu ambao wana influence kwenye society na wako very powerful, kwa sababu wao ndo wanakimbisha maserikali, wanakimbisha kila pale, wakitumia fugufugu kama nini, harakati kama hizo zinarudi kuharibu nini. Na kama hausikii maneno yenye wanataka wasikie, kama wapangiwi kazi vile wanataka kupangia paka marais kazi.
Kwa hiyo Eric Omondi anatumwa na wazungu.
Sijasema Eric Omondi anatumwa na wazungu, sijasema.
Asi umesema yuko na sisi kwa sisi.
Nakwambia na nakurudilia na nakwambia brother, bila maneno mingi ya kuongea, ni ya kwamba nataka unisikilize kwa makini.
Unavyomsemea Ruto, kuna uone haikuletei shida yoyote kwa namna moja ama nyingine kiamani?
Iliniletea shida wakati wa majenzi, kwa sababu unajua vitabu takatifu zinasema heshimuni Mwenyezi Mungu, muheshimu viongozi ambao wamechaguliwa, heshimuni wazazi wenu, ndo mtaishi maisha marefu duniani. Wewe unaenda kumtusi ama kumkashifu rais ambaye amechaguliwa na watu, ambaye anaongoza nchi, utapata baraka. Ilifika kiwango ambao nimeitwa na ile maandamano uliona Kenya ilikuwa yote imepangwa. Wapinzani wameketi chini, wamekaa na watu fulani pale fulani, na ni watu ambao wanapinga serikali ya William Samoei Ruto, wanataka hiyo serikali, wanaitamani. Sasa vipi watatumia watu ambao ni influencers kama mimi kuinfluence watoto wao wenyewe waende kwenye street? Mimi niko na conscience na hofu ya Mwenyezi Mungu ndani yangu. Naweza kuwa nafanya vitu zote, lakini nina hofu ya Mwenyezi Mungu. Iweje mimi nitumie umaarufu wangu kuambia watu watoke waende kwa barabara, mtoto wa wenyewe kwa harakati ya kupambana na askari apoteze maisha yake, amwage damu? Hiyo damu itakuwa kwa mkono wa nani? Mimi. Mtu ashikwe awekwe ndani na labda yeye ndo anapigania watoto wake kula. Vipi jiulize, mtu mwenye ako na akili timamu, ako na jamii, utawacha kuenda kulisha jamii yako nenda maandamano? So mimi nilipoteza vitu mingi sana kwa sababu nilisema kwamba I will do the right thing, nitafanya kitu ambayo ni haki mbele ya binadamu na Mwenyezi Mungu. Inaweza kuuzi watu ambao ni mafollowers wangu, lakini siku moja wakikuwa watu wazimu watajua, mbona Mwamba kachagua njia ambayo inafaa. Nikasema nitasimama na uongozi wa nchi, nitasimama na William Samoei Ruto ambao ni president wangu. Siwezi kuchoma nchi yangu kwa sababu niko na peer pressure. Na ndio uliona wale wapumbavu wasanii wenye walienda kubeba mabango kwenye street, hakuna mwenye amebaki hata mmoja, walienda na ile wave ya Gen Z. Huwezi pigana na mtu yoyote ambaye ako mamlakani ambao Mwenyezi Mungu amemweka. Kwa vile acha nikwambie, sio kawaida mtu kukuwa rais. Kiongozi yoyote ambaye ako mamlakani ako na mkono wa Mwenyezi Mungu kwenye hiyo mamlaka. Wewe unaenda kupigana na Mwenyezi Mungu kwa mamlaka, unaenda kumaliza kiongozi kwa kumwongea vibaya, kwa kuingia kwenye street, kwa kusikia mpinzani ambao yeye amekosa kupata hiyo serikali. Wapinzani wowote dunia mzima hawana kazi ya kufanya ila kuongea mabaya ya serikali. Na ukiulizwa mabaya wanaongea ya serikali, wao wangekuwa kwenye hiyo serikali hawangelifanya, au pia wangekuwa na uwezo wa kufanya ile nye serikali inafanya. So mtu anataka kusikia, na siku zote watu watataka kusikia tu, oh, Roger Mastory yako hivi, ubaya wako, lakini wakuuliza mazuri yako kwa mezani ni gani? Unapatia point. Na ndio maana nilisimama na William Samoei Ruto, not as my president, but someone nimemjua mwenye pia amenisaidia pale na ni rafiki yangu na najua nia ambayo ako nayo na Wakenya, na nikamsapoti kwa hali na mali. Na ndio maana nikarudi hapa juzi nikasikia tukiwa pale Ipinda watu wanaenda maandamano Jumatatu, nikasema ni wakati wangu, ni juhudi yangu kuhimiza Watanzania, kwa maana mimi ndio nimekuwa kwenye hiyo maandamano Kenya, nimeiona vile imeturudisha nyuma kiuchumi, na watu wana regret, wanasema tunajuta tungefanya hivyo.
Vipi kuhusiana na baadhi ya wasanii ambao pia mara nyingi naona wanakuwaga wako mstari wa mbele? Tunaona watu kama kina Eric Omondi wakati mwingine anakuwa yuko mbele kabisa, mstari wa mbele kuhamasisha maandamano. Unapata nafasi ya kuzungumza nao kwamba kuelimisha kwamba hii sio sahihi?
Eric Omondi yuko kwenye biashara. Nilikwambia kila mtu ako kwenye biashara zake za kuingisha mtaji. Eric Omondi ako na kitu inaitwa fugufugu ambayo inaitwa sisi kwa sisi. Sisi kwa sisi inamaanisha vitu tofauti. Sisi kwa sisi inamaanisha sisi kwa sisi, mimi na wewe, sisi kwa sisi. Ni vitu ambazo lazima ukuwe na akili ndio ujue. Na tuongee ukweli. Wazungu wametumia kila mbinu ya kuingisha mambo za sisi kwa sisi ndo ziendane. Na mataifa mingi zimepinga, na taifa yote ambayo inapinga hiyo harakati wanapata kiboko kubwa sana, kwa sababu wanataka kuweka hii kitu ikuwe wakfu ya kwamba mwanaume kwa mwanaume wanaweza kuwa kwa ndoa, mwanamke kwa mwanamke wanaweza kuwa ndoa. Maana sisi kwa sisi, sisi kwa sisi.
Ndio kampeni ya Eric Omondi hiyo.
Sijasema chochote, nataka ndo nakwambia wewe kuwa mtu mzima unajijazia.
Asi umesema Eric Omondi.
Kuna watu wanatumiwa na fuguvugu na wanatumiwa na watu ambao wako nyuma yao kuhakikisha kwamba wana destabilize serikali ambazo zinaendelea so long as wimbi wimbo zao. Wanatumia watu ambao wana influence kwenye society na wako very powerful, kwa sababu wao ndo wanakimbisha maserikali, wanakimbisha kila pale, wakitumia fugufugu kama ni harakati kama hizo zinarudi kuharibu nini. Na kama hausikii maneno yenye wanataka wasikie, kama wapangiwi kazi vile wanataka kupangia paka marais kazi.
Kwa hiyo Eric Omondi anatumwa na wazungu.
Sijasema Eric Omondi anatumwa na wazungu, sijasema.
Asi umesema yuko na sisi kwa sisi.
Nakwambia na nakurudilia na nakwambia brother, bila maneno mingi ya kuongea, ni ya kwamba nataka unisikilize kwa makini.
Kwenye ile sisi kwa sisi.
Kuna watu ambao wana finance.
Na ni wasanii wenzake pia wako kwenye hiyo crew.
Babu, nilipo kuwa kabla Gen Z hawajafanyika, mimi pamoja na KRG tulipigiwa simu, tukaitwa, tukaambiwa kuna kitu ambacho tunaenda kuanzisha kubwa sana ya kutoa watu kuingia kwenye street, na tuko na hela ya kupeana kwenye influencers pamoja na wasanii. Ilikuwanga ni dola 50,000 ya Kimarekani, ukiconvert utajua ni hela ngapi. Tunapewa deposit, ingine tutamaliziwa. Ndio tunapenda mtaji, lakini tukasema hamna.
Ulipigiwa wewe, KRG na nani mwingine tena?
Niliitwa na KRG.
Okay.
Mimi hata ndo nilichukua simu nikampigia KRG, wakaniambia wewe tunakuona na KRG, muite pale Serena Hotel. Tukakalishwa, tukaitwa na tukajiuliza vipi tutaenda kuchoma nchi? Nchi tunachomaje nchi? Tuna burn down aje nchi in the name of money? Hii ni nchi ambayo watoto wetu watakuwa. Watu wanasema Kenya hawapendi Ruto, Wakenya hawapendi rais. Uongo bro. Kuna watu ambao wanapigana vita na Rais William Samoei Ruto ambao ni wabeberu, wana hela, walikuwa kwa ile serikali iliyopita na walifuja pesa wakapeleka nje. Wakati William amechukua, Ruto amechukua uongozi, sasa akawaambia kwamba mtarejesha hela. Mambo ni mawili, lazima wangetumia hela yao kutaka kupiga William Samoei Ruto vita. Iwaje kumenyamaza? Kila kitu uliona ya Gen Z ilipangwa na pesa ilitembea na wasanii waliweka hela kwa mfuko.
Na walipewa na wenyewe wasanii wa Kenya.
Unapatia point? Walipewa na wanasiasa ambao walikuwa kwa serikali iliyopita ambayo ilifuja, ilikula nchi, ilitafuna nchi. Wakasema lazima wamalize kwa kudeal na president wa nchi. Na
Kwa hiyo wakina Bahati, wakina Otile wote walipewa hela.
mimi sijataja jina.
Si umesema kuna wasanii ambao pia waliingia barabarani?
Wale wenye uliona maandamano, lakini sijataja jina.
Nimewaona mimi kwenye
Unajua namba moja kwanza, mimi ni kiongozi. I don't mention names. Fanya research, umiza kichwa chako, nenda kaangalie. Lakini naweza kuambia kuna watu walilipwa hela ambao walikuwa ni wasanii, influencers walipewa hela. Na kweli wali influence watu wakaingia. Tulipata pigo kubwa kwa sababu nchi ilisimama ndani ya miezi miwili. Maisha ilipotea. Kazi za watu zilifurugwa. Alafu ndo nikuja nijisifie, nikwambia najisifia, nijipiga kifua. Sisi ni wanoko, wanoko kwa maandamano brother.
Sio kujisifia bana. Mimi napewa sifa yenu nyinyi wa Kenya mnapenda maandamano, mko sawa. Nijisifie hiyo? Ilhali kuna nchi ambao watu wanaishi kwa amani, hawana hata pimples, wanakula vizuri. Sisi tunaishi kukufa tu ma pimples, bro, pressure. Tukikuja Tanzania wiki moja tunataka kama miezi 3. She. Ndo naambia Watanzania, msiige mifano kutoka kwa majirani zenu.
Ambao ndio wa Kenya.
Nenda Rwanda, wakalishe chini, waulize. Leo hii Rwanda ndo unapata mabikira wako. Wanaume hawako, wanawake kwa wingi. Ukitaja shida tu ya furugu kidogo, wao ndo watakupiga kwa sababu waliona masaka. Watu walichinjwa milioni 1. Enda Kongo uambie kuhusu vita, mpaka leo wanaumia, ni majirani zetu. Uganda hapa nenda kuambia kuhusu vita, wanajua vita ni nini. Kwenye historia ya Tanzania, kwenye historia ya East Africa, the only place that has not been affected by war is Tanzania. And you can see how stable the country is. Naomba Watanzania, ile amani ambao mumeonesha Jumuiya ya Afrika Mashariki na mnajivunia, msiharibu kwa kusikiza ama kuiga majirani. Majirani wanatamani sana kuwa na, wangekuwa wanaishi hapa kwenu. Upatia point?
Nimekupata vizuri kabisa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.